Ndo haya mambo. Jana Rigathi Gachagua, even hata siku moja haijaisha, Rigathi Gachagua alituambia hii story kwamba kuna Nairobi Sierra Squad imetumwa upande wa Ol Kalou, wamepewa security na police officers, wamejificha tu mahali, kazi yao ni kuingia kutekeleza uhalifu upande wa Ol Kalou na kuchomoka until by election ikamilike, na ndio hii imefanyika. Angalia sasa ile sound truck ya DCP imekuwa vandalized. Hey. Nakwambia hii nchi tunaelekea wapi? Surely wale bado wana blame Rigathi Gachagua, wale bado wana doubt Rigathi Gachagua. I want you to watch, nataka ujionee. Unasikia? Allow me first of all to take you back a bit, ndio ukuje kunipata vizuri watu wangu. Na unajua mambo tunaongea tu kwa hii mtandao hayataenda bure, hayataenda bure hata kidogo. Sikia jana Rigathi Gachagua, a short clip, sikia.
Speak this morning, the Nairobi Sierra team is in a hotel in Ol Kalou under the command of ERICK WAMUMBI and his wife Betty Maina. And this morning, a team of heavily armed officers have left Murang'a to join this team at the request of Betty Maina, headed by Felix Mayu, an officer from Maragua Police Station. All those officers are heavily armed in plain clothes, and they are going to join the Nairobi Sierra in preparation of violence in Ol Kalou. What we are saying is that the violence is by the state. The people of Ol Kalou are very peaceful, and there is no violence between the people of Kalou among themselves. Yesterday, additionally, ahead of 16th July 2026 by-elections, IEBC commissioners are dining with the state to procure and deliver an unfair and predetermined by-election result in favor of the ruling party's candidate.
Na saizi venye tunaongea imefika wapi? I want you to watch venye Rigathi Gachagua's DCP sound truck imekuwa vandalized by these goons. Na nimeona hata Rigathi Gachagua mwenyewe amepost pale. Ensure kwanza umelikia video ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok. Ensure unatufollow. You see guys, mambo yanaendelea kufanyika pale upande wa Ol Kalou, huku Kipchumba Murkomen akiwa upande wa Elgeyo Marakwet threatening to arrest Rigathi Gachagua. Angalia, hii ni sound truck. Hii ni sound truck ya DCP party imekuwa attacked. Ukiangalia vizuri, kuna vijana wanajaribu kuishambulia, wanaipiga, wanapiga side mirrors, wanaingia ndani, wanafanya uhalifu. Angalia, as the DIG is making a litany of promises for high level security in Ol Kalou, his Nairobi Sierra Killer Squad is wreaking havoc in Ol Kalou. They have this afternoon attacked DCP sound truck with guns and tear gas. Akaendelea kusema Good Nation, New Haiti. Umesikia? Rigathi Gachagua akashare hiyo clip. Sasa as we speak, Murkomen alikuwa upande wa Elgeyo Marakwet threatening to arrest Rigathi Gachagua. Today anatuambia lazima ataendea Rigathi Gachagua. Na unajua nini? Ukweli ni kwamba alikuwa ameshare one podium na huyu senator wa Nandi Samson Cherargei. Na juzi ni Samson Cherargei alituambia nini? Alisema, when I tell Kenyans that Murkomen is the most incompetent minister, people think it is a rivalry. As it stands now, if there is a big threat to national security, it is a CS Murkomen. He is readily available to monitor what opposition leaders are saying and even respond to them on social media every day. But he is not ready to speak about emerging goonism in the country like the one in Keumbu. Unasikia? Sasa leo wakati Murkomen ana attack Rigathi Gachagua threatening to arrest him, kwa sababu anatuambia Rigathi Gachagua ni threat, Samson Cherargei anamwangalia hadi anashtuka, anasema huyu jamaa anachoma nchi. Can you watch?
Ambaye yeye ni father of violence kwa Kenya.
And he is the blackmailer in chief. I want to tell him that your days of blackmailing Kenya, preaching violence, preaching hatred, calling people betrayers has come to an end. And I have told you from the last one month, I am on your case every day, every day until the people of Kenya cross 2027 safely. Nimesikia yeye alikuwa anaongea pale. Kwanza amejuzi ametafuta leaflets akaenda kuangusha kwa Ol Kalou. Ya pili akaenda kutafuta vijana kuleta violence kwa Ol Kalou. Alipoona tumetuma polisi wameenda huko, na nimeona jana ameita press conference akaanza kusema oh, sijui ati mambo ya ati anasema mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua, for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law. Because in any case, if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly.
Huyu jamaa ni useless, yes, clueless, hajui chochote. Kazi yake ni kurespond to Rigathi Gachagua usiku na mchana. Ukiangalia ile verified accounts zake mara kwa mara, ukiangalia Facebook, X, wapi, kazi yake ni kujibu Rigathi Gachagua kila siku. Eti yeye ndio anatuambia na monetize Rigathi Gachagua. Hey, watu wangu, hii Kenya, hii Kenya, I'm telling you. In fact, hata juzi ametuambia nini? He's going to arrest Rigathi Gachagua kabla 2027.
Wakale wenyewe, kwa sababu ndio tegemeo lao. Huyu Ruto, Sudi and Murkomen wamepanga kuiba New KCC. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you, wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya the truth. Ile ulikuwa umepanga kuua Wakikuyu hapa, nikaambia Wakenya. Sasa ile mnataka kuiba New KCC, nitaambia Wakenya. Ile mnataka kuiba savings ya Sacco, nitawaambia Wakenya. Na Wakenya wanasimama na mimi. Na hakuna pahali mtanipeleka. Lazima tuambie Wakenya ukweli. We cannot allow William Ruto and his tribesmen to finish whatever little that is remaining in this country, the savings of the Kenyan workers through the SACCOs. Hiyo New KCC, Ruto, wachana naye. Wewe tenda tengeneza kampuni yako ya maziwa. Uko na mashamba kubwa ile umeiba, weka factory huko yako ununue maziwa. Wachana na New KCC, hiyo ni factory ya wakulima wadogo. Nikimalizia, mimi niseme, and I want to say mchana, nimeambia hii watu ya Mlima Kenya, Ruto has targeted them for economic destruction. Na aliniambia na mdomo yake ya kwamba hawezi kubali jamii ikuwe kubwa na ikuwe na mali. Lazima uhakikishe hawana mali. Hii vita yote imeelekezwa wafanyabiashara mlimani, ni njia ya kumaliza wafanyabiashara mlimani. Ametarget mashamba ya watu ya mlima. Hata sasa wale marafiki wake wa mlima ameanza kukula hawa. Iko mama moja anaitwa Mary Mungai Maria, alikopa pesa akapatia Ruto ya kufanya kampeni, na mimi nilikuwa hapo. Mama tu mdogo mfupi, lakini very aggressive, anaitwa Maria. In fact alikuwa anaitwa Mary wa Ruto, Wambui wa Ruto. Si mnajua Wambui, ile msichana mfupi? Sasa Ruto akamtumia akakopa maloan Equity akaweka kwa kampeni ya Ruto, akifikiria Ruto akipita atamsaidia afanye biashara, atengeneze mambo yake. Akajenga hoteli kubwa inaitwa Gili, iko na deni karibu ya bilioni sijui gapi. Sasa Ruto amepanga kununua hiyo hoteli amalize huyu Wambui. Na shida ya Wambui, not anything else, ni Mkikuyu, kwa sababu William Ruto amesema hatakubali mtu yeyote Mumeru, Muembu, Mkikuyu akuwe na pesa. Sasa hata wale wako karibu na yeye ameanza kukula hawa. Sasa amekula Wambui, wewe Ichung'wa, ngojea, ngojea. And you know, Historia inajirudia. History is repeating itself. Moi alisaidiwa na Charles Njonjo, akasaidiwa na GG Kariuki, akasaidiwa na Mwai Kibaki. Si Njonjo ndiye alikuwa mtu ya kwanza Moi kukula? Njonjo akamsaidia, akiingia akakula Charles Njonjo, akakula GG Kariuki, akakula Mwai Kibaki. History is repeating itself. Ruto alipo wakasema sisi kwa sababu tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi, wacha tupe yeye. Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe, kwa sababu mwaka wa 2007 ulienda ukaunganisha makabila 41 against the mountain. Vote one versus one. Hiyo haikuwa mpango ya Raila, ilikuwa yako. Mwai Kibaki aliposhinda nyinyi, ukaanza vita pale Rift Valley, ukaua watu wetu, ukaua wamama, ukaua watoto. January 2008 kanisa ya Kiambaa, ukatuma Faruk akachoma wamama na watoto kanisani. Watoto walijaribu kutoka, Faruku na watu wako wakawachukua wakawarudisha ndani ya kanisa. Kwa hivyo hao watu ya mlima walikuwa na wasiwasi. Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka, na tukasema tukusamehe mauaji ya wamama na watoto Kiambaa. Na hao watu ya mlima wakanisikiza mimi. Isipokuwa mimi nilizunguka to sanitize you, hungepata kura hapa mlimani. Na mimi nikaambia hii watu ati wewe ni muungwana. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti na ukatudanganya. Ukasema utatuweka pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo ukachukua. Ukarudi pale ukarudia ile tabia ya kuua watoto. Vile uliua watoto Kiambaa, ukashika Gen Z ukaua. Wale hawakukufa ukasema wapigwe risasi mguu. Mimi sasa ndio nikaanza kuona umeanza maneno mbaya. Ukaanza ile maneno ya Moi ya kugawanya Mlima Kenya. Ukaanza kusema Mount Kenya East and West. Ukaanza kusema Kiambu itolewe mlimani. Nikakukataza. Ukaanza kufuta watu ya Mlima Kenya kazi kwa polisi, KRA, Kenya Port Authority. Ukaanza kuhangaisha jamii ya mlimani. Wewe mwenyewe ukaniambia na mdomo yako ya kwamba huwezi kubali ukiwa rais ati watu wakiwa wengi pia wakuwe na mali. Ukaanza kuhangaisha hii jamii kiuchumi. Pesa nilikuwa nimepigania madeni ya kahawa 7 billion walipwe, nilipoondoka ukaitoa. Wewe rais, kwa sababu ya kuchukia watu ya Mlima Kenya, nilipofanya vita dhidi ya pombe haramu nikafaulu, ukasambaratisha hiyo kazi na ukasema pombe yote baya iletwe hapa mlimani. Tunapoongea leo pombe imerudi hapa, imerudi haijarudi? Na rais, wewe mwenyewe ndio umesema pesa itumanwe hapa mlimani, umesema pombe ile mbaya iletwe hapa mlimani. Sasa ukijigamba pale Embu ati wewe ulijilete, siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa, ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi, wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize, si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship. Hakuna mtu hapa atakuunga mkono hata ukitoa pesa. Na mimi ningetaka ukuwe na nafasi ukifikiria, uangalie Moi 1992 97. Alikuwa anazunguka hapa na pesa, kura ikihesabiwa hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Othaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba tulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone? Eh? Si ujilete? Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa? Si uitane pale Othaya useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa.
Uone itakuwa namna gani? Si ndio? Si ndio? Na mimi nikueleze, unajua yeye anafikiria ni mwerevu kuliko kila mtu. Wewe ukiweka pesa hapo mbele, watu wanachagua mtu ya chama yako, unafikiria ati hiyo kura ni yako. What? Na hii karao unatoa pesa, ati ile kura hiyo mtu yako atapata kidogo, unafikiria ni yako. Joseph Kamotho alikuwa anapewa pesa na Moi. Anapiga campaign, anapata kura 8,000 Mathioya, anaanguka. Lakini Moi anapata kura 600. Hapa hapa Mathira, Davidson Kogoro unampatia pesa anamwaga, anapata 10,000 votes. Moi anapata kura 700. Othaya ulikuwa unasimamisha watu kupinga Mwai Kibaki. Mzee alikuwa anaitwa Titus Boga, Brigadier Thebere na watu wengine wanatafuta, Moi anatafuta.